Hakikisha unapokuwa tayari umelala naye, ile damu ndio unafuta na hiki kitambaa, halafu unaniletea mimi hapa. Tumeelewana?
Ndio.
Kijana, maisha sio rahisi kama unavyofikiria, na wewe ni mwanaume, lazima ufanye maamuzi ya kiume. Umenielewa? Nadhani maagizo yote umeyapata.
Ndio mtaalamu.
Fanya kazi hiyo kwa muda tuliokupatia.
Sawa.
Mwana langa akalungwila. Hii, langa langa ntina mwana langa akalungwila. Hii, langa langa ntina mwana langa. Langa langa we langa.
Naona sasa umeshazijua siri zangu. Na ndio ulichokuwa unakitafuta, si ndio? Mtu yeyote huwa akijua siri zangu ni lazima apotee. Lakini kwa kuwa wewe ni mjomba wangu, unayo kazi ya kunisaidia. Ulikuwa unataka nini kwa binti Bikra? Nazungumzia binti mgeni Kigori Aisha.
Hamna mjomba, niko sitaki chochote, niko sitaki chochote.
Sasa kwa kuwa umeshajua siri zangu zote, unayo kazi kubwa ya kunisaidia. Na kazi yako ni moja tu. Hakikisha naipata bikra yule binti. Kwa maana ya kwamba mimi ndo natakiwa kuitoa ile bikra ya Aisha.
Ina maana wanataka kuniua? Yaani kunitoa kafara? E Mungu, nisaidie. Nakufa mimi. Bikira yangu imekosea nini kwani? Siwezi kuvumilia haya mateso. Ndo kwanza siku ya kwanza tu leo, lakini nimekutana na vitimbwi vya kumwaga. Hapana. Hapana.
Na ikitokea mtu mwingine ambaye ni damu yangu, kwa maana ya ndugu yangu kama wewe, akaitoa bikra tofauti na mimi, huyo mtu atakufa. Edward, upasi kuleta masiara katika hili.
Mimi Sawa, nimekuelewa mjomba, nimekuelewa mjomba. Sawa.
Hakikisha nampata Aisha na naitoa bikra yake mimi mwenyewe.
Sawa mjomba.
We dada. We dada. Wewe. He? He? Sasa usiku umekaa hapa. Huogopi kuna vibaka hapa? Nakuuliza dada, umetokea wapi?
Wewe Aisha, uko wapi usiku wote saa hizi? Tafadhali Aisha, nakuomba urudi nyumbani. Halafu kesho nitakupeleka kijijini kwenu.
Kumbe ni mambo yenu ya mahusiano. Mimi mwenyewe kwangu yananishinda.